Yetu, ndio maana tukasema kwamba tuna mgeni mwingine tunamtangaza katika familia yetu. So yes, ni part of our family. Lakini pia sambamba na hilo, mimi naye na kelele na kutangaza vitu vingine ambavyo viko tayari. Okay, anyway, tarehe 22 ya mwezi huu tunampeleka tunamrudisha nyumbani Ibra. Tutafanya Chinga Day nyumbani uwanja wa Nangwanda sijaona. So tarehe 22 ya mwezi huu wa 8, homecoming, Ibra anarudi nyumbani pale Nangwanda sijaona. Viingilio tutawatangazia, lakini as usual kama tulivyofanya juzi Dodoma, tunachoenda kufanya kule, yani nataka uwanja wa sold out mpaka watu wakose pa kusimama, kwa sababu Ibra is ready and yuko tayari kuwapa music. And my new song, by the way, tunaachia leo, lakini pia Ibra double release next week anaachia ngoma mbili, so you guys just be ready. Nataka niwafikishia ndugu zangu wa Mtwara na maeneo ya jirani, muwe tayari. Nimrudishie mic bwana Jembe hapa, ikimpendeza aendelee. Mimi ni mbea tu mdogo mdogo.
Asante. Kwa sababu sasa umeingiza huo umbea, naomba basi Mchopa atuongezee kidogo tu angalau hints za vinyamanyama, kwa sababu ametupa skeleton. Manager Mchopa aweze kuongeza details kidogo za kuhusiana na Chinga Day. Karibu.
Kiukweli leo hatutozungumzia sana kuhusiana na Chinga Day, lakini mimi niwaambie kwamba waandishi wote ambao wamefika hapa, natoa ofa kwa waandishi wote, tutasafiri pamoja kuelekea Mtwara tarehe 22. Karibuni sana.
Asante. Basi baada ya hapo, nadhani zoezi linalofuata tutashuhudia usainishaji wa mikataba ili ifanyike ikiwa ni kama symbolic kwa ajili ya habari hii, lakini baada ya hapo tutapokea maswali na kuweza kufunga session yetu ya siku ya leo. Kwa hivyo tutaendelea. Beauty, naomba tusaidie kuongoza hili zoezi ili waweze kusign wakabidhiane mikataba, alafu baada ya hapo tutaendelea na ratiba zingine za kupata maswali matatu kutoka kwa wanahabari, alafu tutafunga session yetu kwa siku ya leo. Asante. Asante. Basi kwa wapiga picha nadhani hili ni tukio muhimu sana ambalo linahitaji kushuhudiwa. Kalika, kwa nini umeondoka? Unabidi ukae pembeni ya Francisco hapo. Safi. Yes. Kwanza wataonyesha mikataba wote kwa pamoja, inua juu mkataba tuone. Asante, makofi tafadhali. Thank you. Baada ya hapo they're gonna shake hands. Yes. And probably exchange contracts. Yes. Safi kabisa. Safi. Safi.
Au kisha kushikana mkono pale
Mmepata picha nzuri. Francisco. Asante sana. Asante. Na mara zote sisi press zetu zinakuwa ni za mwendo kasi, za kikazi zaidi, hazina mambo mengi. Kwa hiyo moja kwa moja tutachukua nafasi hii kuweza Karibisha kwa maswali matatu. Baada ya hapo tutafunga kesi yetu. Karibuni.